Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, diwani wa kata ya Bondeni, Dar es Salaam, Tanzania. Mheshimiwa, wewe ni kijana, diwani kijana, na jaribu kufikiri hapa kwamba wewe uliwahi kuwa kiongozi kupitia Chadema, lakini baadaye ukaenda CCM.
Ndio.
Tuwe wa kweli, tuongee sasa, tusonge kishabiki.
Sasa. Sasa.
Kwani Chadema hawana jambo lolote la muhimu ambalo wanastahili kupongezwa?
Chadema tunawapongeza kwa sababu kuna mambo wameyaongea ambayo sisi tunayafanyia kazi. Sawa, sasa kuna mambo wanayaongea tunayafanyia kazi. Unaona, na hata nchi kufika hapa, niseme Chadema pia nao wamesaidia sana kwa ajili ya kutukumbusha. Sasa Chadema baadaye ikaja ikapoteza mwelekeo.
Sawa sawa.
Imepoteza mwelekeo kwa sababu imeacha ajenda, imeingia kwenye kashfa, matusi, kumdhihaki Mheshimiwa Rais, kudharau maendeleo ambayo yanafanyika, ambao Watanzania mmoja mmoja wa chini wana appreciate kazi kubwa inayofanyika ndani ya nchi hii na chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nilitegemea wao, kwa sababu zile ajenda zao ambazo wameziongea Mheshimiwa Rais amezifanya, waje na ajenda nyingine. Sasa wao hawana ajenda. Sasa hivi ajenda iliyopo ni kutukana, kudharau, kashfa, na kudai tume huru. Na mimi ndio nimesema, nilimsikia Mheshimiwa John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akisema tunataka tume huru. Na wakitengeneza mikakati mbalimbali ya kutengeneza mobilization mitaani na wapi, wamefeli. Wamefeli, watengeneza mobilization mitaani ya kudai tume huru. Hakuna anaweza kukubaliana na huo upuuzi. Mimi naita upuuzi kwa sababu ni upuuzi, kwa sababu wao wenyewe ni wabunge, wao wenyewe ni viongozi, kwa sababu ya tume iliyopo ambayo ni huru. Kungekuwa sio na tusingekuwa na tume huru, kungekuwa hakuna kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. KOB Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa sababu gani? Kuna tume huru. Kama hakuna tume huru, kungekuwa hakuna kiongozi wa upinzani pale Dodoma. Na sio Dodoma tu, tumeona ameongoza majiji kadhaa. Boniface Jacob ni meya wa Ubungo. Tume ipi wanataka? Kwa sababu tume iko huru. Ndio maana wameingia madiwani wa kutosha na wamepata. Hata mimi nilikuwa diwani wa Chadema. Tume ingekuwa mbovu, tume ambayo sio huru, ningesingekuwa diwani. Umeelewa? Kwa mimi niwaombe tu vyama vya upinzani kwa ujumla, sio Chadema, vyama vyote watafute ajenda. Kama hawatakuwa na ajenda, CCM tunakuja na ajenda zingine za kisasa 2020. Na tukija nazo sisi tunamaliza kazi. Wajiunge tu, waje wa join, tuwe pamoja, tupige kazi, biashara imeisha.
Haya, Mheshimiwa Mwakyembe, Bernard Mwakyembe, umenikumbusha wakati unazungumza hapo ukataja swala la meya. Wewe ni diwani, kwa hiyo nina uhakika kabisa unaelewa taratibu za vikao vyenu, taratibu za kumng'oa meya na mambo mengine.
Ndio.
Kabla sijakuuliza swali, naomba unifahamishe kama umefuatilia kidogo swala la meya wa Dar es Salaam, Isaya Mwita.
Bahati mbaya wakati mambo yanaendelea ya meya, mimi sikuwepo, nilikuwa nimeenda Dubai mara moja.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuongelea sana swala la ambalo sikuwepo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo nafuatilia bado nijue source ilikuwa ni nini. Naona, lakini kwa kifupi tu ni kwamba reality ni kwamba CCM ni wengi kuliko Chadema.
Basi bahati yako
Kwa hiyo kama wanaona wanaongozwa na mtu ambaye hana sifa, anaweza kuondolewa. Ila siwezi kuliongelea sana kwa sababu sikuwepo.
Sawa sawa. Basi vizuri. Naona nikakuuliza unalifuatilia, maana nitaka nilale na wewe hapo kwenye huo mstari.
Sasa. Okay.
Hakuna shida, tuko pamoja.
Sasa. Ndio.
Wewe umeridhika kuendelea kuwa diwani na uchaguzi unakaribia 2020 hii hapa Oktoba?
Ni mapema sana. Mimi ni diwani, mpaka sasa hivi ni diwani. Tunashukuru, tunasubiri muda utakapofika. Muda utakapofika wa chama chetu kutangaza sasa rasmi kama nafasi zingine ziko wazi na udiwani wetu ndio unapoishia hapo. Na mimi nitazungumza na wewe mwenyewe Gilly Bonny pamoja na waandishi wa habari wengine, nitazungumza kama nitaendelea kuwa diwani au nitaenda kwenye nafasi nyingine au nitasubiri nikafanye kazi na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia anahitaji watu wa kufanya naye kampeni. Kazi ya kuzunguka nchi hii ni kubwa. Rais anataka majembe, na mimi kama jembe ambaye ninajiamini na najua upinzani vizuri, ni lazima nimsaidie Mheshimiwa Rais. Kwa atakapofika wakati Nitazungumza naenda kusimamia wapi, lakini sasa hivi ni mapema. Mimi ni diwani na nitaendelea kuwa diwani wa kata ya Mtoni kipindi hiki kabla ya uchaguzi. Inapofika wakati wa uchaguzi nitaweka wazi ni wapi nadondokea.
Sawa. Tukizungumza kitaifa kama Mtanzania wa kawaida, kama kiongozi unaongoza mamia maelfu ya wananchi wa kata hiyo ya Mtoni, katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli amekuwa madarakani, eneo gani amekugusa ukasema wow, hili ni jembe?
Mimi Mheshimiwa Rais kwanza ninamfananisha na rais wa awamu ya kwanza, baba yetu, baba wa taifa Nyerere. Na kiukweli yaani mtu aliyevaa viatu vyake ni John Pombe Magufuli. Kwanza ni mzalendo, lakini aliyoyaahidi anayasimamia. Amenigusa kwenye mambo makubwa mengi. Moja, hii nchi hatukuwahi kuona flyover. Tulikuwa tunasikia tu flyover, flyover, lakini leo tunajivunia Tanzania tuna flyover. Lakini pia amenigusa kwenye mambo tu ya kufanya watu wawe na nidhamu kwenye ofisi. Huko miaka ya nyuma kulikuwa hakuna nidhamu kwenye ofisi za serikali. Yaani diwani anaweza kujifanya yeye kama Mungu mtu, mbunge anaweza kujifanya yeye kama Mungu mtu, na watumishi wa serikali nidhamu haikuwepo, matumizi ya pesa yalikuwa ya hovyo. Lakini sasa hivi kuna control kubwa sana chini ya uongozi wa John Pombe Magufuli. Lakini tunaona Mheshimiwa Rais anasema ni aibu nchi yetu Tanzania kuwa nchi yenye gharama kubwa za umeme Afrika. Rais akasema no, tunajenga bwawa. Siku hizi ilikuwa inaitwa Stiegler's Gorge huko nyuma, lakini sasa hivi inaitwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme wa bei nafuu. Hiki ni kitu cha ajabu kabisa. Lengo kubwa ni kuwasaidia Watanzania. Lakini linalofurahisha zaidi na ambalo nampongeza Mheshimiwa Rais, na hata kama ataona clip hii naendelea kumpongeza, ni rais wa kwanza ambaye ana tripu chache za kwenda nje, lakini ni rais wa kwanza mwenye tripu nyingi za ndani ya nchi za kwenda mguu kwa mguu, yani by using magari badala ya kutumia ndege. Rais huyu toka ameingia madarakani haja relax kukaa ofisini, amekuwa akienda kutatua shida za watu huko chini. Sisi madiwani na wabunge ndio tumemwangusha. Kuna mambo mengine atakuwa afanye tufanye sisi, lakini kuja kufanya rais ni kuonesha jinsi gani ni mzalendo. Leo ukipita mitaani, machinga wote wanasema wapotezi kula yao popote, wanampa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu gani? Huko nyuma wewe ni shahidi, magambo alikuwa anapita, mama anauza nyanya, anauza nini, wanavunja, wanabomoa bomoa. Lakini leo rais anasema walindwe, wafanye kazi ili mradi wawe na kitambulisho. Ukipita Kariakoo sasa hivi kila mfanyabiashara anafanya kwa uhuru. Mheshimiwa Rais anastahili sana pongezi, na mimi nimwahidi tu atashinda kwa kishindo, na yote ataibuka upinzani ajiandae kupata asilimia 0.009. Mheshimiwa Rais anapata kwa asilimia 105, hata kama asilimia inaishia 100. Ni hivyo tu bosi.
Sawa sawa boss. Nini wito wako sasa kwa wananchi wako wa kata ya Mtoni kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho umewafanyia, lakini pia hii nguo iliyobaki kumaliza muda wako kama diwani?
Wananchi wangu wa Mtoni, kwanza wito wangu kwao waendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini waendelee kutuamini viongozi wao kwamba tuko madarakani, tunafanya kazi usiku na mchana kuwawakilisha wao. Wasiingie kwenye ubabaishaji wa vyama vya upinzani na maneno mbalimbali ambao wanawadanganya. Chama makini, chama ambacho kinaweza kusimamia dola ni chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi. Bado Watanzania wanakiamini na wananchi wangu wa Mtoni wanakiamini vizuri. Ndio maana hata mimi nilipotoka Chadema, nilipoingia CCM, mimi sijawahi kutana na mtu yoyote akanibeza. Wananchi wangu wote walishangilia, wote walifurahi. Na walifurahi kwa sababu walinichagua mimi nikiwa upinzani, lakini wenye viti wote walikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa niliporudi watu wote wakafurahi kwamba sasa afadhali umerudi tufanye kazi kwa pamoja. Kwa wananchi wangu, wito wangu kwao mkubwa, mwaka huu wa uchaguzi, wawe tayari kuendelea kuchagua Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Asante.
Mheshimiwa Diwani, samahani kabla sija nikuache, hebu pita kidogo kwa vijana namna gani ambavyo wamewezesha vijana kwenye kata ile. Najua kuna mikopo yanatokaga halmashauri na wapi na wapi, hata mama ntilie hawa ambao ndio watu ambao mnaishi nao kila siku.
Actually Temeke tumetoa mkopo zaidi ya bilioni 1.8 kwa mwaka 2018-19. Na kata pekee ambayo imetoa mikopo mingi kuliko kata zote 23 Kata namba 1 ni kata ya Mtoni ya kwangu, ndio kata ambayo tumetoa mikopo mingi. Nimetoa zaidi ya bajaji 12 kwa walemavu. Kuna vikundi vya vijana, kuna kikundi kinaitwa Rising Star, tumewapa mziki wa milioni 89. Kama ulikuwepo kwenye Mwenge Temeke, mziki uliopiga kwenye Mwenge Temeke umetoka kata ya Mtoni. Kwa hiyo tuna vikundi mbalimbali, tumevipa mikopo vikundi vya kina mama, tumevipa mikopo zaidi ya vikundi 18 kata moja ya Mtoni tumewapa mikopo. Kwa hiyo tuko vizuri na tunafanya nao kazi vizuri. Kwa vijana nawaambia waendelee kuchagua Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuwanufaisha. Na sasa hivi kuna vijana wana mradi wa kufuga kuku, tumewapa zaidi ya milioni 45, kuna vikundi vingine tumewapa milioni 25, na sasa hivi na wa encourage wakina mama wajitokeze. Tunatoa mikopo pale, kwa hiyo na wa encourage waingie wakae vikundi vya watu 10 10, tunatoa mikopo ya cash ya milioni 2 2 kwa kina mama ya bila longolongo, wakikaa kwa vikundi tunawapa mikopo ya cash, lakini mikopo mikubwa mpaka milioni 20 tunaitoa. Kikubwa tu wito wangu kwao wawe waaminifu. Hela hizi ni kwa ajili ya kuwasaidia wao, wakirudisha tuwape na watu wengine. Mwaka wa fedha 19 2020 tumetenga bilioni 2.6 kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama, vijana na walemavu. Na mimi nitawasimamia, sio kata ya Mtoni tu. Bahati mbaya nimekuwa nikitoa elimu hata kwenye kata zingine zote. Wakija kwangu na waelekeza wafanye nini ili waweze kupata mkopo.
Sawa sawa mheshimiwa, nikushukuru sana kwa nafasi yako.
Sasa tuko pamoja.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, kama ambavyo umeshuhudia, imekuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kati ya Gilly Bonny Online TV pamoja na mheshimiwa diwani wa kata ya Mtoni ni Bernard Mwakyembe, diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Zaidi tumepita kwenye kata yake, amefanya kitu gani akiwa amebakisha nguo ya mwisho ya mwaka huu kabla ya kuingia kwenye uchaguzi tena, lakini amegusagusa masuala kadhaa yanayohusu upinzani, kudai tume huru na mambo mengine mengi. Endelea kufuatana nasi Gilly Bonny Online TV, hakikisha kwamba una subscribe, una like na kisha una comment. Vile vile usisahau kupakua application yetu ya Gilly Bonny Online TV ambayo inapatikana pale Play Store. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nyuma ya kamera yuko Haruna Mapunda. Asante, nikutakie siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.